Shalom, shalom, mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lingi FM. Karibu sana kwenye kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu Kristo. Ninayekuletea kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu Kristo ni mimi mwinjilisti Teddy Ngomale wa kanisa la EAGT lililoko Mlowo wilayani Mbozi mkoani Songwe. Karibu sana kwenye kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu Kristo. Maisha yako hayatabaki kama ilivyokuwa. Kabla sijaendelea sana, tuombe. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu ninanyenyekea mbele zako Mungu mkuu. Asante kwa wakati na saa Bwana ambayo mtumishi wako nimesimama mbele zako Mungu mkuu, na mbele za watu hawa wanaume na wanawake, watu wa kabila zote. Bwana wa majeshi, sema na watu wako Mungu, sema na mwanaume huyu, sema na mwanamke huyu, sema na kijana huyu, sema na binti huyu, sema na watu wa namna zote. Tumie mtumishi wako kama utakavyo na kama upendavyo, na mkabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako Bwana, kwa jina kuu la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, tuseme amen. Ndugu mtazamaji wangu wa Sibuka TV, ninamshukuru Mungu tena kusimama mbele yako mchana wa leo. Naomba tafadhali mpe Mungu nafasi kwa dakika chache sana. Unajua Mungu huwa anasema na watu. Mungu anaitwa ni Mungu wa watu wote wenye mwili. Na mchana wa leo Mungu anataka kusema na maisha yako. Naam, tutakwenda kuangalia ujumbe wa neno la Mungu ambao unapatikana kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 11 na ule mstari wa 28, na tutaangalia kitabu kingine cha Naum sura ya kwanza mstari wa 9. Ninakwenda kusoma hapo. Imeandikwa, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Tasoma na kitabu cha Naum sura ile ya kwanza ule mstari wa 9. Imeandikwa, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Hili ni neno la Mungu ambalo Mungu amependa kusema na watu wake mchana wa leo. Unajua Mungu anasema na watu. Mungu si Mungu wa miti, si Mungu wa milima. Yeye ni Mungu wa watu wote wenye mwili. Anasema na mwanadamu aliyemuumba, anasema na mwanadamu aliyemweka duniani. Kwa hiyo ndugu wangu, mtazamaji wangu, naomba nisikilize kwa makini. Nina ujumbe kwa ajili yako mchana wa leo, na kichwa cha ujumbe kinahusu juu ya kutua mizigo. Naomba nisikilize kwa makini. Kuna mizigo ya aina nyingi sana. Mtu anapotamka mizigo, iko mizigo ya kila namna inaitwa mzigo. Mtu anaweza beba mzigo wa mitumba, unaitwa amebeba mzigo wa mitumba. Mtu anaweza beba mzigo wa kuni, unaitwa ni mzigo wa kuni. Kila mzigo una jina lake. Naomba nisikilize kwa makini. Iko mizigo ya aina nyingi. Ingine inaitwa ni mizigo ya mahindi, nao unaitwa ni mzigo. Mwingine unaitwa ni mzigo wa magogo. Mtu amebeba furushi la magogo, yule mtu kabeba mzigo, unaitwa mzigo. Kwa hiyo mizigo ina majina. Naomba nisikilize mchana wa leo, na nena juu ya pali ya kutoa mizigo. Watu wengi wametafuta msaada namna ya kutoa mizigo iliyowalemea, lakini mchana wa leo nimekuletea jibu. Yuko Yesu Kristo, yeye ana uwezo, yeye ana nguvu, ana uwezo wa kutoa mizigo. Nimemshuhudia akiwatua watu mizigo. Hata yule unayemuona amesimama mbele yako, mtazamaji wangu, nilikuwa ni mtu ambaye nililemewa na mizigo mizito, lakini siku moja Nilipochukua uamuzi wa kumpa Yesu maisha yangu, amenitua mizigo. Hata leo naitwa Mwinjilisti Teddy Ngomale. Nisikilize, neno la Mungu linasema kama tulivyosoma katika Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 kuanzia pale, Yesu anasema, njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Huyu ni Yesu mwenyewe. Kumbuka kwamba kuna maneno ya Petro ambaye ni mtume, kuna maneno ya Yohana, kuna maneno ya Paulo, kuna maneno ya Yakobo, lakini haya ni maneno ambayo yanatoka kwenye kinywa cha Yesu mwenyewe. Anatoa tangazo, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu akasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Nisikilize mtazamaji wangu, yupo Yesu aliyeshinda, anatoa mizigo. Nimesema kila mzigo una majina. Iko mizigo mingine haionekani kwa macho. Na mchana wa leo nataka ninene juu ya mizigo ya kiroho. Iko mizigo niliyoisema, mizigo ya kuni na kadhalika, lakini kwa mizigo ya kiroho inawalemea watu. Tena hiyo mizigo haizalishi mtu amesoma ama hajasoma. Unajua kazi ya shetani ni kuwaburuta wanadamu. Neno la Mungu linasema, Yesu anasema mwivi haji kuiba ili kuua na kuharibu, lakini Yesu anasema mimi nilikuja ili wasio na uzima wawe na uzima tele. Mimi nilikuja ili waliolemewa na mizigo niweze kuwatua. Mimi nilikuja ili kwa wale ambao wanatumikishwa watoke kwenye kutumikishwa, waachiwe huru. Kazi ya shetani ni kuua. Kazi ya shetani, tazamaji wangu, hata mtu angejitoa maisha yake, anasema mimi maisha yangu nitamtumikia shetani 100%, akabebeshwa mizigo ya kila aina, mwisho wake ni mauti. Neno la Mungu linasema iko njia ionekanayo machoni pa wanadamu ni njema, lakini mwisho wake ni mauti. Inaonekana kwa macho ni maisha mazuri, inaonekana kwa macho umewini, inaonekana kwa macho uko sawa, lakini mwisho wake, mwelekeo wake ni mauti. Sikiliza, Yesu anatoa tangazo, anasema wote wenye mizigo, pamoja na wewe mtazamaji wangu, unaweza ukajiuliza umelemewa na mzigo gani? Nimesema kuna mizigo ya kila aina. Nasema mizigo ya kiroho iliyowalemea wanadamu. Mzigo mzito uliolemea dunia unaitwa dhambi. Dhambi ni mzigo unaomlemea mwanadamu. Ninaposema dhambi, ni yale maisha mtu anaishi ya kutumikishwa. Dhambi ni yale maisha mtu anaishi katika uasi, katika kulivunja agano la Mungu, katika kuzivunja sheria za Mungu. Sikiliza, huwezi ukajinasua kutoka kwenye mzigo wa dhambi. Watu wengi wamejitahidi, hata ameenda kwa waganga, akiona na mwanaye anaiba, hata hawezi kuacha. Akienda jela, akitoka jela anaendelea kuiba, hata anaenda kwa mganga ili apate msaada, aweze kupata dawa za kumbadilisha yule kijana wake. Sikiliza, unapoteza fedha zako, unapoteza mali yako. Yuko mtu mmoja anaitwa Shujaa wa mashujaa, Yesu Kristo, Mwokozi wa ulimwengu. Yeye ameshinda, ana uwezo wa kuponya, ana uwezo wa kumtoa mwanadamu. Haijalishi amefungwaje, haijalishi amelemewaje. Wewe mruhusu Yesu aingie ndani ya maisha yako. Tazamaji wangu, mruhusu Yesu, maana hapo ulipo umelemewa, hata umekata tamaa. Mtu mwingine analemewa mpaka anatamani kujiua, mpaka anatamani kujinyonga, maana amelemewa na mizigo mizito. Nakwambia liko jibu kwa Yesu. Yesu ana jibu lako. Uko muujiza ndani ya jina la Yesu, iko nguvu katika jina la Yesu. Yesu anayemhubiri nimemshuhudia akitoa mizigo, nimemshuhudia akiwabadilisha watu walioshindikana, nimemshuhudia akifanya mambo ya ajabu. Ni mchana wa kutoa mizigo. Nisikilize. Yesu akasema, jifunzeni kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, maana mzigo wangu ni laini na ni mwepesi. Yesu anatua mizigo, Yesu anaponya, Yesu anafungua, Yesu anatoa. Anaweza kukutoa kwenye mazingira ambayo mpaka wanadamu wanabaki wanashangaa, wanasema lo, ulienda kwa mganga gani mpaka umekuwa hivi? Kumbe hayupo mganga. Mganga ni Yesu Kristo, dokta mkuu, bingwa mabingwa. Yesu Kristo akiingia kwenye maisha ya mtu ambaye ameshindikana, yeye anabadilisha maisha. Nisikilize, tumesoma katika Naumu, na pia Naumu anasema, munawaza nini juu ya Mungu? Hili ni swali, tazamaji wangu. Yawezekana umewaza mambo mengi, umepanga mipango mingi, umeweka mikakati mingi. Wanadamu kila unapofikia mwaka anapanga mipango. Umefanya jambo jema, umeweka mikakati mizito kwa ajili ya maisha yako, umefanya jambo jema, umewaza mambo mengi mazuri na mabaya, umefanya jambo. Lakini sikiliza, nataka nikwambie, je, umewaza nini juu ya Mungu? Mipango ya maisha umepanga, na kumbuka maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Uzima wako ulionao uko mikononi mwa Mungu. Biblia inasema mtu mmoja kwenye Biblia alisema ya kwamba sasa nimepata mali nyingi, nimepata mazao mengi, akasema nitavunja ghala hili, nitajenga ghala kubwa, alafu nitaiambia nafsi yangu kula na unywe. Anasema nikasikia sauti inasema, mpumbavu wewe, leo hii roho yako inatafutwa, na hii uliyojiwekea akiba itakuwa mali ya nani? Kwa sababu aliwaza ya dunia tu, hakuwaza kuna kuondoka duniani. Watu wanawaza maisha ya duniani kana ya kwamba duniani ndio milele. Hakuna umilele duniani. Hata kama amekudanganya utarithi nchi, utaishi milele duniani, haupo milele duniani. Hizo ni propaganda za wanadamu waliokudanganya kwa mapokeo yao. Umilele ni mbinguni, maisha duniani ni ya kitambo, maisha duniani ni ya muda mfupi, maisha duniani yanapita. Kila unachokiona kinapita, starehe zinapita. Wanaume unawapenda mpaka unaitwa mwizi wa waume za watu wewe, yanapita. Mwizi wa wake za watu, yanapita. Unaua kila siku, unawaza kuua, unawaza kuangamiza. Huo ndio mzigo ulionao. Hata uwazi siku moja ukiondoka duniani utakuwa mgeni wa nani? Neno linasema unawaza nini juu ya Bwana? Namkumbuka ndugu mmoja hapo juzi, alikuwa na mzigo wa kulewa, analewa kweli. Jamaa moja analewa mno, inawezekana wengine mmejaliwa kuona kwenye mtandao, walirusha kwenye mtandao, ni mlevi mno. Anaweza akarudi alfajiri nyumbani kwake, ni mzigo uliomlemea. Anaweza akarudi usiku wa manane, na uko na mke na familia. Mke wake alikawa linamuumiza mno. Baadaye mke wake akasema, hapana, hii haiwezekani, na mimi ninaweza bwana. Akaanza mume wake akitoka na yeye anatoka, akaanza kushindana na mke wake na mume wake. Mama, usishindane na mume wako, sije ukaangamiza maisha yako bure, sije ukaiacha familia yako bure. Usishindane na mume wako. Kama umemjua Mungu, wewe muombe mume wako, usishindane naye. Kushindana naye hakuleti majibu. Huyo mama akaanza kushindana, mume wake anatoka naye anatoka, mume wake anarudi usiku naye anarudi usiku. Sasa siku hii amerudi usiku, akatangulia jamaa kufika nyumbani, mke wake hajafika.
Alipoingia usiku akamuuliza ulikuwa wapi? Mke anajibu jeuri. Yule baba kwa sababu amelemewa na mizigo aliweza kumwangusha, akampiga na kitu, kumbe kitu kibaya, akaanguka chini, bongo ukaribika yule mama. Hapo hapo mauti ikampata. Kumbuka yule baba amelewa. Mtu aliyelewa akili yake haipo, hawezi akamsaidia lolote pale. Yule mama hali yake kazidi kuwa mbaya. Oh, mauti ikampata, pombe zimeisha. Anaangalia mke wake amekufa, penzi wake mama mzuri wa sura, anakuta amekwisha kufa. Yule baba alichofanya, maskini ya Mungu, kwa sababu amelemewa na mizigo, anatumikishwa. Kilichoko ndani yake ni nguvu ya giza, anatumikishwa, anaendeshwa, anapeleka sikojua. Sikiliza kilichompata, hasara ya dhambi. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kila jambo lina mwisho wake, haidhalishi ni zuri au baya, lina mwisho wake. Mwisho ule baba ukawa mbaya mno. Neno linasema hivi, mnawaza nini juu ya Bwana? Yule baba baada ya kuona ameshaua mke wake, akili ikamjia, sasa mkatekate vipande vipande. Akamkatakata mpenzi wake. Ni yule aliyesema wakati anaanza kumchumbia, alimwambia ninapokunywa maji na kuona kwenye glasi la maji. Leo anamkatakata, akamkata vipisi vipisi, halafu akachukua petroli akamwasha moto. Yule mama akateketea, akateketea. Alafu akaandika mabango, akabandika huko na huko, natafuta mke wangu, mke wangu amepotea, na kama mtu akimuona namwahidi kumpa milioni 5. Wakati yeye ndiye aliyeua, wakati yeye ndiye aliyemteketeza. Alafu baadaye wazo likamwambia nenda polisi sasa, nenda katoe taarifa kwamba nimefanya 2 3. Hiyo ndio kazi ya shetani. Kazi ya shetani ni kuua, kazi ya shetani ni kuharibu. Yule baba alikuwa amelemewa na mizigo. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kutua mizigo, hayupo. Yuko mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai, yeye aliyekufa kwa dhambi zetu. Hakutenda dhambi Yesu hata moja, alikuwa ni mtakatifu na mwana wa aliye juu. Kwa dhambi za wanadamu Yesu alikufa, walimtesa, wakamsulubisha, wakampiga mijeledi mpaka akalia, Eloi Eloi lama sabakitani. Maana ya maneno haya, Mungu wangu mbona umeniacha? Haina maana Mungu alimwacha Yesu. Mungu alinyamaza kimya ili Teddy niokoke. Na siku moja nihubiri injili kama leo. Mungu alinyamaza kimya ili kusudi lake litimike, ili mwanamke uliofungwa tumbo la uzazi uweze kufunguliwa. Yesu alinyamaza kimya ili wale walionewa wapate kuachiwa huru. Yesu alinyamaza kimya ili wanaoteseka wasiendelee kuteseka. Ndio maana ya Yesu kuteswa msalabani, ili wanaoteseka wasiendelee kuteseka. Ni mchana wa kutua mizigo. Biblia inasema mnawaza nini kwa ajili ya Bwana? Hello, tazama wangu, unawaza nini? Unawaza kwa ajili ya Shabani? Unawaza kwa ajili ya Sofia? Unawaza kwa ajili ya Asha? Unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini juu ya Mungu aliyeshika uhai wako? Dunia inapita na mambo yote yanapita, kila kitu unachokiona kinapita. Neno la Mungu linasema dunia ni maua. Ua unaliona asubuhi limechanua, linapendeza, njoo mchana saa 7 nakwambia limenyauka, huwezi fikiria ndio lile ua. Ndivyo maisha mwanadamu yalivyo duniani hii. Dunia hii tunaoishi inapita na mambo yake yanapita, kila kitu kinapita, starehe zinapita, wanawake watu wanawachezea wanapita. Sikiliza, mizigo imekulemea. Dunia imelemewa na mzigo wa dhambi. Dunia kote sasa hivi hakuna amani. Kinachotesa ni mzigo wa dhambi. Kanuni ya Mungu ni hivi, maandiko ya Mungu yanasema wanadamu kila Walipoiacha njia ya Mungu, Mungu aliachilia mapigo. Wanadamu waliporudi, Mungu alikaidi. Sikiliza Mtanzania na mtu yeyote unanisikiliza kwenye bara la Afrika, mahali popote unaponisikiliza, tazamaji wangu, mzigo wa dhambi umeilemea dunia, hakuna kwa kukimbilia. Huko uliko kuna usalama, huko uliko kuna usalama. Kwenye ulevi hakuna usalama, kwenye ukahaba hakuna usalama, kwenye dhambi hakuna usalama. Toka huko uliko, rudi kwa Mungu, patana na Mungu wako leo, mwamini Yesu, naye ana uwezo wa kukutua mizigo. Unawaza nini kwa ajili ya Bwana? Umewaza kwa ajili ya kutafuta fedha hata kwa njia zisizo halali. Mwanadamu amewaza fedha mpaka anaua mama yake aliyekuzaa. Je, kama mama yako asingekuzaa ingekuwaje? Mwanadamu amewaza mpaka anaangamiza wanadamu wenzake ili apate fedha. Sikiliza Mtanzania, sikiliza ndugu yangu, nini, sikiliza. Unawaza nini kwa ajili ya Mungu? Unawaza nini kwa ajili ya Bwana? Unawaza nini? Hili ni swali. Unawaza nini? Sikiliza, Yesu anatoa tangazo, anasema njoo kwangu, njooni kwangu wote, yaani usibakie, umebaki wewe tu. Wale waliopinga habari hizi leo wamesalenda, wamekubali. Wale waliokataa, wale waliosema vibaya, leo ndio wainjilisti, leo ndio wahubiri, leo ndio wanamtumikia Yesu. Biblia inasema unawaza nini? Lete mzigo wako kwa Yesu. Namkumbuka ndugu moja alikuwa na shida ya mtoto na mke wake, wakapatana, twende kwa mganga. Hakuna watoto kwa waganga. Nasema hakuna watoto kwa waganga, unapoteza mali zako tu. Wakapatana kwenda kwa mganga, mganga akamwambia hamna shida, watoto mtapata. Sharti yake nileteeni kinyonga, mwende mkamkamate kinyonga porini, alafu mumchane chane kwa kutumia midomo yenu. Hello, unajua kinyonga ni mnyama fulani anaitisha. Sasa kwa sababu ana shida ya mtoto akaenda porini, wakafanikiwa kumkamata kinyonga. Sasa mwanaume anamwambia mke wangu, anza wewe. Mwanamke anasema anza wewe, anza wewe, anza wewe. Kwa sababu mama ndio mwenye uchungu, anataka mtoto, wanamnyanyasa. Ikabidi mama fumbe macho amchane. Mume wake naye akaendelea kumchana, wakamchana vinyamanyama, wakamfunga. Safari wanakwenda kwa mganga. Walipofika kwa mganga, wakakuta umati wa watu umejaa. Wanauliza kuna nini? Wanasema mganga alikuwa ameenda porini kutafuta dawa, ugonjwa mzito ukampata. Akaita waganga wenzake waje wamsaidie, hakuna. Baada ya kadiri muda unavyoendelea kwenda, hali ya mganga ikazidi kubadilika. Mganga akaaga dunia. Wakasema mganga, unavyoona umati huu ni mganga amekufa. Sasa mganga walikuwa wanamuita mkombozi wao, mkombozi wao. Hayuko mwanadamu mkombozi. Mkombozi wetu ni Yesu Kristo aliyeshinda mauti. Yuko moja tu, anaitwa Yesu Kristo aliyeshinda mauti. Huyu ndiye mkombozi. Watu wakanalia, mkombozi wetu, mkombozi wetu. Twende kwa nani sasa? Mkombozi wetu. Yule mama na mume wake anafika, wanamwambia mganga amekufa. Yule mama na mume wake kwa hasira walichukua vile vinyonga, walitupa kwenye jeneza, wakasema mganga umetudanganya, mbona na wewe umekufa? Nataka nikwambie, neno la Mungu linasema amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa, amfanyaye mwanadamu ni kinga yake. Tata, toa tumaini lako kwa mwanadamu, weka tumaini lako kwa Yesu. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kumtua mzigo, ni Yesu peke yake. Hakuna mwokozi mwingine, mwokozi ni Yesu. Anasema njoni kwangu mliolemewa. Mzigo wako ni ugonjwa. Nisikilize wewe mwenye mateso, Mzigo wako uliolemewa ni magonjwa. Ugonjwa umegeuka kuwa mzigo. Maisha yako yamegeuka kuwa mzigo mpaka umekulemea. Leo ninalo jibu. Nimemleta Yesu kwako. Huko muujiza wako leo. Wewe amini tu. Acha kuhesabu miaka uliyoteswa. Nimemuona Yesu akiwaponya watu. Sio nimesikia. Nimemthibitisha Yesu katika huduma hii akiwaponya watu, akiwafungua wanawake waliofungwa matumbo ya uzazi. Bwana mke mmoja alikuwa amefungwa tumbo la uzazi. Tulipomwombea huko Mafia Kisiwani, alipofunguliwa mwaka uliofuata tulimkuta yule mama ana katoto. Mama yake mzazi alisema, mimi sadaka yangu ya shukrani naenda kuokoka kwa sababu Yesu huyu aliyemfungua mwanangu tumbo alikuwa amekaa miaka 10 kwenye ndoa bila kupata mtoto kule Kisiwani Mafia. Mama yake mzazi tuperudi mwaka mwingine akasema, shukrani yangu watumishi wa Mungu, naomba mniombee, naamua kuokoka. Huyu mama aliwaza jambo jema kwa ajili ya ule muujiza. Mizigo ipo ya aina nyingi. Yesu anakwenda kukutoa mzigo. Mzigo wako ni nini? Ni utasa. Mzigo wako ni nini? Ni ugonjwa. Weka imani yako kwa Yesu. Baada ya dakika chache na kwenda kukuombea, Yesu anaenda kuachilia uzima ndani yako. Yesu anaenda kuachilia muujiza ndani yako. Wewe amini tu, tarajia muujiza wako toka kwa Yesu. Mungu akubariki. Amani ya Kristo iwe kwako. Wewe ambao umesikiliza ujumbe huu, Yesu anatoa tangazo, njoni kwangu ulielemewa na mzigo wa maisha, unashindwa kujinasua kwenye maisha fulani, mpe Yesu maisha yako. Ni jambo rahisi tu, mkubali Yesu. Mkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Mpe Yesu nafasi ndani ya moyo wako akuokoe. Na ikiwa uko tayari kuokoka, tafadhali fuatana nami sala hii fupi. Sema, ee Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Leo nimesikia injili yako Bwana. Ninatubu leo dhambi zangu zote. Naomba unisamehe. Kuanzia sasa naamua kuokoka. Nimeamua kwa hiari yangu mwenyewe. Niokoe Yesu, niponye na dunia hii. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kuniokoa. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki mtazamaji wangu. Sasa nataka niombe kwa ajili ya wagonjwa. Wewe ambaye umelemewa na mzigo wa magonjwa, wewe weka imani yako kwa Yesu tu. Yesu hayuko mbali na wewe. Mahali hapo ulipo yuko karibu na wewe sana. Wewe amini tu. Weka mkono wako pale unaposumbuliwa. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, namleta mtazamaji wangu huyu wa kike na wa kiume ambaye amelala hawezi, amelemewa na mzigo wa magonjwa. Kwa jina la Yesu aliye hai, roho za magonjwa ndani ya mtu huyu toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia. Pepo udhaifu uliosababisha maumivu ndani ya mwili wa mama huyo, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia. Pepo ulemavu kwenye miguu ya mtoto, toka, achia kwa jina la Yesu. Maumivu ya macho kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, toka, achia. Giza kwenye macho ya mtu huyo, toka, achia. Anayeona giza au ni sawa sawa, toka, achia kwa jina la Yesu. Maumivu ya sikio, toka, achia kwa jina la Yesu. Maumivu ya miguu ya kutengenezwa, toka, achia kwa jina la Yesu. Maumivu ya kutengenezwa, toka, achia kwa jina la Yesu aliye hai. Kila maneno aliyomsemezea huyu mwanamke navunja na kuyafuta kwa damu ya Yesu. Maumivu ya mgongo, toka, achia kwa jina la Yesu.
Maumivu ya kiuno, toka, achia kwa jina la Yesu aliye hai. Kila roho za mateso na magonjwa ndani ya mtu huyu, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu aliye hai. Ripa sandaboki rapanda mokikata kwa jina la Yesu aliye hai. Natamka uzima na afya ndani ya mtu huyu, pokea uzima na kufunguliwa kuanzia sasa. Usiwe na mateso yako tena, uwe mzima kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Pokea uzima katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Amani ya Kristo iwe kwako. Naomba nisikilize wewe ambaye umechukua uamuzi wa kuokoka, tafadhali nisikilize maneno haya. Chukua hatua. Kuongozwa tu sala ya toba haitoshi. Hii sala ya toba ni mwanzo wa kuokoka. Kila aliyemkubali Yesu kupokea wokovu aliongozwa maombi ya sala ya toba. Ni maombi ya kukupatanisha na Mungu. Sasa basi, tafuta kanisa lililo karibu na wewe la watu wa Mungu waliokoka. Tafadhali nenda hapo, uambie nimeokoka kwa mahubiri ya TVSibuka. Nao watakupokea, watakusaidia, watakufundisha, watakushauri. Naam, si vibaya kama utanipa mawasiliano kwa maendeleo yako, kwa sababu naendelea kukuombea. Na amani ya Kristo iwe kwako, usimwache Yesu. Hata mimi niliokoka hivi hivi, sikutegemea nitakuwa mhubiri wa Sibuka TV. Niliokoka kama wewe. Kwa hiyo usimwache Yesu. Na wewe niliyekuombea ambaye ulikuwa unaumwa, hebu fanya tendo la imani. Fanya tendo la imani. Fanya kitu ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Kama ulikuwa huwezi kuinuka, inuka. Kama ulikuwa huwezi kukaa, kaa. Yaani fanya kitu ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Ulikuwa huwezi kula chakula, usikiri tena siwezi kula. Sema nipeni chakula nile, au niandalieni chakula na utakula. Ulikuwa huwezi kutembea, inuka, simama, tembea. Yaani fanya tendo ambalo ulikuwa huwezi kufanya. Unajua watu wengi wananipigia simu, wale ambao nimewaombea wamepokea uponyaji. Na Yesu akikuponya usinifiche kunishuhudia, ili tumshukuru Mungu pamoja kwa ajili ya uponyaji. Amani ya Kristo iwe kwako. Kwa mawasiliano zaidi, labda kama unahitaji maombezi, maana wako watu ambao naombea kwa njia ya simu pia. Namba yangu ya simu ni 0757375725. Nitarudia, ni 0757 37 57 25. Mungu akubariki. Nipigie tu kwa ushauri na maombi zaidi. Mungu akubariki. Leo ulikuwa na mwinjilisti Teddy Ngomale wa kanisa la EAGT Mlowo Mbozi mkoani Songwe. Tuonane tena kwa wakati kama huu kwa kipindi kingine tena cha Kimbilieni kwa Yesu, na kuaga nikisema bye bye.